Kuna viwanja ambavyo vimepimwa hapa 2550, lakini viwanja 773 pekee ndio vimemilikishwa. Hivi vingine hivi nimeambiwa wananchi hawataki kuja kumiliki. Mwaka jana bunge wametupitishia sheria, ardhi ikishapimwa ikapita miezi mitatu, wewe hujajitokeza kuja kumilikishwa, sisi tutahesabu tayari umemilikishwa na inaingia kwenye mfumo wa kudaiwa kodi. Uwe una nyaraka huna nyaraka, sisi tunajua tayari hii miezi mitatu iliisha lini. Kuanzia hapo huyu mtu ibidi awe amemilikishwa. Kwa hiyo ukikaa tu tunajua kuna siku utaitaka hiyo ardhi. Leo si hutaki kumilikishwa, miaka mitano 10 baadaye utataka tu umiliki hiyo ardhi, utakuta deni lako pale. Ikishapimwa ardhi ikaidhinishwa, imeshaingia kwenye database, tunataka hiyo ardhi ianze kuingizia serikali mapato. Sasa wewe unagoma huko kwamba mimi siendi kumilikishwa, unabaki huko. Sasa hivi kumilikishwa ardhi ni lazima, na ndio mnacholilia kila wakati, hatumilikishwi, hatumilikishwi. Kwa hiyo hapa tuna ardhi viwanja 2550 vimepimwa, wananchi hawataki kuvimiliki. Kwa hiyo niombe watumishi wenzangu ambao tupo humu ndani, kama unamjua jirani yako popote pale alipo hapa Bahi, mshauri aje tu amilikishwe. Saizi rate ni ndogo mno za kumilikishwa ardhi, waje wamiliki, asikae tu kwamba hapa pango atanifanya nini. Sawa, lakini sisi tayari ardhi imepimwa, ipo kwenye database yetu tayari, naanza kusoma kodi miezi mitatu tangu upimaji umeidhinishwa. Kwa hilo naomba tusaidiane kwenye makusanyo, na watu wote wakimilikishwa ardhi hapa, rate yake ni ndogo mno ya kulipia. Tutafikia hii lengo la milioni 100 kwa Bahi.